Katika maisha kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanatokea, na hii huwa inatokea katika namna tofauti, ikiwa ni mikasa mbalimbali, vitu mbalimbali ambavyo vinatokea katika maisha yetu. Wakati mwingine inawezekana hicho kitu kikawa ni cha kukuumiza sana au ni cha kukufurahisha sana. Sasa kupitia Della Media Production, kipengele cha Je, ingelikuwa ungefanyaje, hapa ndipo ambapo utaweza kwenda kufahamu mikasa mbalimbali, matatizo mbalimbali, changamoto mbalimbali wanazokutana nazo watu tofauti tofauti. Kama na wewe una mkasa au una kisa ambacho kinasisimua, unaweza ukatutumia kupitia dela.media@ymail.com au kavishiadela@yahoo.com. Nina barua hapa ambayo nitaweza kwenda kukusomea kile ambacho kimeandikwa. Haya ni maisha ambayo amepitia msichana anaitwa Rozi. Rozi amekutana na changamoto nyingi sana katika maisha yake. Inawezekana ikakugusa kwa namna moja au nyingine, au yawezekana hata wewe mwenyewe ishawahi kukutokea kile ambacho kimemkuta Rozi, na moja kwa moja ukajua nini ambacho ungeweza kumshauri Rozi kwa kile ambacho kimetokea katika maisha yake. Karibu sana kupitia Della Media Production. Rozi ni mkazi wa jijini Dar es Salaam. Alizaliwa katika familia ya watoto watatu. Ilikuwa ni familia ambayo wana uwezo mzuri tu kifedha na waliweza kuishi vizuri bila matatizo yoyote. Baadaye Rozi alipomaliza chuo alipata mchumba ambao walikuwa na lengo la kuja kuoana, na kilichotokea ni kwamba baada ya kufikia mwafaka huo kwamba sasa wameamua kwenda kujitambulisha kwa wazazi, kwamba sasa huu ni ule muda mwafaka kwamba tumeamua tuweze kufunga pingu za maisha. Yule kijana alimchukua Rozi na kwenda kumtambulisha kwao. Kwa yule kijana kulikuwa hakuna tatizo lolote. Rozi alikubalika na walimpokea vizuri tu bila matatizo. Lakini kwa kina Rozi ilikuwa ni tofauti, kwa sababu wazazi wa Rozi walikataa kabisa katu katu na kusema kwamba sisi hatumtaki huyu kijana. Rozi alihuzunika na kuona kwamba hivi kwa nini wananikatalia mimi niolewe na mtu ambaye nampenda? Rozi akasema hapana, mimi siwezi kukubaliana na ninyi. Babake akamwambia kama basi itakuwa ni wewe mwenyewe umeamua, lakini sisi hatuwezi kukusupport kwa chochote. Basi Rozi akawa anahuzunika, lakini kwa sababu anampenda mpenzi wake akasema hapana, mimi nitaolewa tu. Akaamua kuondoka nyumbani na kwenda kuishi kwa yule mwanaume. Imeenda hivyo hivyo, yule mwanaume akamwambia basi itabidi tu tufunge ndoa. Akamwambia sasa tutafunga ndoa vipi? Ina maana kwenye harusi wazazi wangu hawatokuja, kwa sababu ukizingatia wazazi wamekataa kabisa kwamba mimi nisiolewe na wewe, sasa itakuwaje hapa? Yule mwanaume alikuwa ni mfanyabiashara na alikuwa ni mtu ambaye naye anajiweza kwa kiasi fulani. Siku zote Rozi alikuwa akijiuliza kwa nini wazazi wangu hawajamkubali huyu kijana. Wazazi wake walikuwa wanapenda sana Rozi aolewe na mwanaume ambaye anatoka katika kabila lake, kabila lao. Kina Rozi wenyewe walikuwa ni Wasukuma. Sasa mwisho wa siku yule kijana yeye alikuwa sio Msukuma, alikuwa ni Mchaga. Kwa hiyo babake akasema mimi sitaki kabisa uolewe na mwanaume ambaye ni Mchaga, nataka uolewe na Msukuma. Mwisho wa siku wakafunga pingu za maisha bila wazazi wa Rozi kuhudhuria. Maisha yakaendelea. Lakini kwa kipindi chote hicho alikuwa haelewani na wazazi wake. Ijapokuwa wakati mwingine alikuwa akimpigia simu mama yake, akienda pale kumsalimia, lakini walikuwa hawaongei vizuri na Rozi kwa sababu aliwakaidi na kuamua kufunga ndoa na yule kijana. Lakini baadaye yule kaka alikuja akawa amebadilika, kwa sababu Rozi mara nyingi alikuwa akitamani kwenda nyumbani kwao, kwenda kuwasalimia wazazi wake, au wakati mwingine alikuwa akijichanganya na marafiki, na kwa kipindi chote wakati ameolewa alikuwa bado hajaanza kufanya kazi. Kwa hiyo yule mwanaume akamwambia tu kaa nyumbani, mimi kazi nitakutafutia. Ikaenda ikaenda, Rozi akawa anachoka tu kukaa nyumbani, kwa sababu sasa akawa ndo mama wa nyumbani, na ukizingatia amesoma na alikuwa anatamani kufanya kazi ya kile kitu ambacho alikuwa amekisomea. Lakini mwanaume kwa sababu ni mfanyabiashara na pesa alikuwa nazo, akanambia kwani kuna tatizo gani? Unaweza kukaa tu hapa nyumbani, mimi nikawa nakusaidia kwa mambo madogo madogo. Ikaenda hivyo hivyo. Siku moja Rozi akawaza kwamba aende nyumbani kwa wazazi wake. Akaenda mpaka hadi nyumbani kwao. Kufika kule nyumbani, mama yake akamwambia kwamba sisi hatuna la kusema, kama umeamua mwenyewe tutafanya nini? Wewe umeshaamua, umeshaolewa, haukutushirikisha na harusi umefanya, ijapokuwa tulikukataza, basi imeshakuwa hivyo. Maisha yakaendelea. Siku hiyo aliporudi nyumbani alimkuta mume wake. Akamwambia kwamba nimetoka nyumbani kwetu nikaongea na mama, lakini bado hawaongei na mimi vizuri.
Na wamenuna kweli kweli, wamenikasirikia, na mama ameniambia wewe ondoka, hata babako akikukuta hapa itakuwa ni ugomvi mkubwa, kwa sababu babako hataki kukuona na amesema kwamba wewe sio mtoto wake, kwa sababu tu hawezi kuwa na mtoto ambaye hawezi kumsikiliza kwa chochote. Yule mwanaume akamwambia Rozi kwamba sitaki wewe unaenda kwa wazazi wako. Rozi akamwambia haiwezekani, lazima niende kwa wazazi wangu. Akamwambia mimi ndo nimesema sitaki wewe unaenda kwa wazazi wako. Kama wazazi wako hawanipendi mimi, wewe unaenda kufanya nini? Akamwambia lakini hata kama hawakupendi, yule atabaki kuwa baba yangu, atabaki kuwa mama yangu, lazima niende. Kama sasa mimi nimesema sitaki wewe unaenda. Rozi akapotelezea tu, akaona huyu mwanaume bwana atakuwa anaongea tu, lakini mimi siwezi kuacha kwenda kwa wazazi wangu. Kapita kama siku mbili tatu, akaenda tena kwa wazazi wake. Mama yake alikuwa akizungumza naye vizuri tu, lakini wakati wote huo baba yake hakuwahi kuzungumza naye tena tokea Rozi alipoondoka huku akaenda kuolewa, wakati baba yake alikuwa hajakubaliana na hicho kitu. Baada ya Rozi kutoka nyumbani kwao, akawa anazunguka pia na marafiki zake. Aliporudi nyumbani, alimkuta mume wake amekasirika sana. Na siku hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza ambayo ikafikia wakati kwamba akaamua kumpiga kabisa. Kampiga vibao pale, Rozi akawa analia, analalamika, nini unanipiga? Mimi siwezi kuamini kama unaweza ukaamua kunipiga wakati mimi nimeenda tu kuwasalimia wazazi wangu. Akamwambia na huku ndani utakuwa hautoki, na kufungia humu ndani. Rozi akaanza kuwapata wasiwasi, akamwambia kwa nini umebadilika, umekuwa hivyo? Akamwambia nyinyi wanawake hamtabiriki, unavyoondoka hapa unaenda huko kwa wazazi wako, mimi siwezi kujua, labda wazazi wako wameshakutafutia mchumba mwingine, unataka kuniacha mimi. Siku ikawa ni ugomvi mkubwa, kwa sababu yule mwanaume alikuwa hataki kabisa kabisa Rozi aende tena kwao, huku akiwa na hofu kwamba baba yake pamoja na mama yake Rozi wanaweza wakamtafutia mchumba mwingine. Sasa yale maisha yakawa yanaendelea hivyo hivyo, yule mwanaume akawa amebadilika sana, ni mkali, mkorofi. Wakati mwingine anachukua simu ya Rozi anapekua, anaangalia kama amewasiliana na wazazi wake. Rozi yale mazingira yakawa ni magumu sana kwake, akasema hapana, mimi nitawezaje kuishi hivi? Huyu mwanaume amebadilika hivi, kitu kidogo tu ananipiga. Rozi ikafikia kipindi akawa anajuta, anaona haiwezekani, huyu mwanaume hapa tulipofikia sio sehemu nzuri, mbona amebadilika? Au kwa vile niliwakaidi wazazi wangu, naona hizi ndo laana nimezipata. Inawezekana wazazi wangu waliona mbali kwamba huyu mwanaume sio mtu mzuri. Siku moja akawa amekuja ndugu yake na yule kaka pale nyumbani. Alipofika yule mwanaume alikuwa hayupo, ambaye ni ndugu yake na huyo dada. Rozi akaamua kumweleza kila kitu yule dada, akamwambia bwana, mimi sasa hivi naishi kwa shida sana, kaka yako hataki nifanye kazi, ananifungia ndani na pia hataki nikawasalimia wazazi wangu, mimi sijui nifanyeje, nimechoka kabisa hii hali, itafikia kipindi mimi nitaamua kuondoka, siwezi kabisa haya maisha. Yule dada akamwambia kwamba wewe vumilia, si unajua ndoa ni uvumilivu, na mwenzako ana wasiwasi kwa sababu wazazi wako hawampendi, anahisi labda ukiondoka hapa ukienda kule kwa wazazi wako utaungana na wazazi wako na utamwacha yeye, na yeye mwenyewe anakupenda, na sio kwamba anafanya hivi kwa sababu anakuchukia au vipi, yeye anakupenda sana. Basi yule dada akawa anamshauri Rozi, kamshauri na Rozi, mwisho wa siku Rozi akamwambia sawa, mimi nitavumilia. Yule dada akaondoka zake na kumwacha Rozi. Rozi alikuwa anaishi pale ndani kwa wasiwasi, huku akiwa anamuogopa mume wake. Sio kama zamani ambavyo walikuwa wamezoeana, wanacheka pamoja, wanafurahi pamoja. Alikuwa na wasiwasi sana wakati mwingine. Siku hiyo ambayo yule dada alikuja pale nyumbani, kumbe alikuja akawasiliana na mume wake na Rozi, akamweleza kila kitu, akamwambia kwamba mwenzio kanilalamikia, kaniambia kwamba kuna hiki na hiki ambacho kinaendelea. Baada ya yule kaka kupewa yale maneno akakasirika, akaja huko nyumbani akaanza tena ugomvi na Rozi, akamwambia aha, kwamba mimi nikitoka hapa nyumbani unawapa maneno wa jirani, ndugu zangu, unawaambia mimi nakutesa na kunyanyasa na umechoka haya maisha. Kama unafikiria kuniacha mimi Rozi, amini kwamba sitakuacha salama. Haiwezi kutokea hata siku moja ukaniacha. Sasa Rozi kutokana na yale mazingira akawa na hofu. Rozi akawa anawaza sijui nitoroke, sijui nifanyeje, kwa hiyo akawa na wasiwasi. Rozi kutokana na vitisho vya mume wake, wakati mwingine akiwa anampiga na uhuru, na ukizingatia kasoma, ni mtu ambaye anatakiwa kufanya kazi. Siku hiyo akawa amekaa tu anafikiria. Akaja rafiki yake na Rozi akamwambia, Rozi, haya maisha unayoishi sasa hivi sio maisha. Huyu mwanaume hakufai. Mwanaume gani ambaye hapendi wewe ufanye kazi? Mwanaume gani ambaye hapendi wewe uonane na ndugu zako, marafiki zako? Huyu mwanaume hakufai. Cha kufanya wewe Rozi, mimi nachokushauri ndugu yangu, Nenda kawaombe msamaha wazazi wako, urudi kwenu. Rozi amekaa na tafakari afanye nini, ukizingatia kwamba bado anamwogopa sana mume wake. Anahisi kwamba akitoroka pale nyumbani na kuondoka kurudi kwa wazazi wake, mume wake anaweza akamfanyia chochote kibaya. Na kwa upande mwingine Rozi anasema mimi pia bado nampenda mume wangu, na nahisi mume wangu anayafanya yote haya kunifungia ndani, kuninyima mimi kwenda kufanya kazi kwa sababu tu ananipenda. Wakati mwingine analia na ananiambia kwamba mimi Rozi sitaki kukupoteza, kuomba usinitende, usiniache. Sasa kama mwanaume huyo analia kwa ajili yangu na mimi nikitoroka, nini ambacho kitatokea? Kama ni wewe upo katika upande wa Rozi, utafanya kitu gani? Yaani je, ingelikuwa ni wewe ungefanyaje? Utaondoka pale nyumbani? Utaachana na mume wako? Unaweza ukamshauri chochote kile Rozi. Karibu sana. Mimi naitwa Adela Kavishe. Kupitia Della Media Production tutakuwa tunakuletea mikasa mbalimbali ambayo inagusa maisha kwa namna moja au nyingine. Della Media Production, mguso wa maisha yako.